Ni wangapi ungetaka nikwambie miaka yako ni ngapi? Nikwambie saa hii? Nikwambie ile umebakisha hapa duniani ama unataka nikwambie gani? Siwacha nikwambie ile miaka umebakisha hapa duniani. Ambia mwenzako hiyo uko nayo saa hii, toa kwa 120. Utaona balance. Kama una 40 utoe kwa 120, umebakisha 80. Hii miaka 70 tunasema hapa, mimi situmiangi hiyo. Na watu wengi Bishop wanapenda kusema 70 years. Unajua miaka yetu ni 70. Mimi sitakagi kusikia hivyo. Maana mimi ninajua miaka yangu ni 120.
Amen.
Mungu ndiye alisema sitasubuana na wanadamu tena. Nimewakata miaka, watakuwa wanaishi 120. Daudi yeye ndiye alikuja kuongea hii mambo ya miaka 70. Uliza mwenzako, sasa unataka ya Mungu ama ile Daudi aliyesema? Si ni Mungu, ni Genesis. Mungu ndiye akasema sitasubuana na wanadamu tena, ni watakuwa wanaishi miaka 120. Lakini watu wanapenda sana kukuti hii Psalm inasema miaka yetu ni 70 na tunarebesha kidogo, na ukikuwa na kufu, ambia mwenzako mtu wa 70 years ni kijana. Ninajuaje? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndugu yetu ni Caleb, Joshua chapter 14 verse 10. Akiwa 95 years alikuwa anasema nataka nipewe mlima wangu. Na hebu tusomewe hiyo andiko tafadhali. Ati wengine unajifariji.
Joshua.
Joshua chapter 14 verse 10. Kama vile mtu wa Mungu amesema wale tumepatikana mchana, God bless you so much. Na hii mkutano ya mchana ni ya maana sana. Amen. Ina determine mambo yale itafanyika kwa hii nyumba wiki hii. Soma. Soma kasisi Joshua
Kitabu cha Joshua.
chapter 14 verse 10.
Tunasoma Joshua 14:10.
Yes.
Maandiko yanasema hivi. Tunasoma sasa. Sasa basi.
Aha.
Joshua mlango wa 14 mstari wa 10.
Yes.
Sasa basi, angalia, yeye Bwana
Yeye Bwana.
ameniweka hai.
Haleluya. Mungu ndio anatuweka hai. Juzi niliambia watu, hata wale tumezaa watoto, niliambia watoto wangu sio mimi ninawaweka hai. Nikaambia mke wangu sio mimi mume wako nimekuweka hai. Na nikaambia mke wangu sio wewe umeniweka hai, kwa hivyo usiniletee, usinitishe.
Yes.
Na mimi sitakutisha. Mungu ndio ametuweka hai. Ukiona hujakufa ni Mungu amekuweka hai. Ni nini unaweza nyima mtu amekuweka hai? Tuulize, ni gari pastor, hizi magari tumenunua. Magari zishawahi tolewa sadaka kwa Biblia. Magari, praise the Lord.
Amen.
Wengine tunanyima Mungu pesa. Yeye alitoa mtoto. Alafu akakuja kwa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa mtu tajiri sana na pesa, ana dhahabu, ndivyo Genesis 13:2 ina